Waleta rufaa namba 129 mwaka 2021 iliyotokana na kesi ya jinai namba 105 ya unyang'anyi wa kutumia silaha iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Wamedai hakimu aliyesikiliza kesi hiyo hakufanya uchambuzi wa kina na matokeo yake yalitoa hukumu ambayo haikuwa stahiki. Mawakili hao wa utetezi ambao ni warufani wameeleza hayo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu Kanda Musoma, Jaji Sedekia Kisanya, ambaye anasikiliza rufaa hiyo katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Upande wa mawakili wa utetezi unaongozwa na wakili Majura Magafu. Majura Magafu amesema kuwa kuna sababu 14 za kukata rufaa na zote zinawahusu warufani wote. Magafu akasema, jaji, nitaanza na sababu ya 8 na wengine wataendelea. Inahusu Mheshimiwa Odira Amoro kufanya uchambuzi wa kina wa ushahidi ulioletwa mahakamani na kuwatia hatiani. Kwa mujibu wa kifungu namba 312 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai, hakufanya uchambuzi wa kina kwenye ushahidi uliotolewa, hivyo hukumu hiyo ilikuwa batili. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo hakufanya uchambuzi wa kina na matokeo yake akatoa hukumu ambayo sio sahihi. Na kama angefanya uchambuzi wa kina angeweza kugundua mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hati ya mashitaka iliyotolewa mbele yake haikukidhi matakwa ya kisheria. Jambo la pili, ushahidi uliotolewa ulikuwa hauendani na hati ya mashitaka uliokuwa mbele yake. Tatizo la kwanza lilikuwa ni kuhusu majina ya washitakiwa, hasa mshitakiwa wa kwanza na watatu. Amesema jamhuri iligundua kuwa jina la Sabaya limekosewa baada ya wao kufunga ushahidi, na walisema kwamba ni typing error, kitu ambacho tunakataa. Jina la mshitakiwa watatu ambalo yeye mwenyewe analikana limeendelea kuonekana kwenye hati ya mashitaka. Tatizo lingine ni kuhusiana na mahali ambapo tukio lilitokea. Idadi kubwa ya mashahidi wa jamhuri wamesema tukio lilitokea mtaa wa Soko Kuu, Arusha, lakini hadi sasa hati ya mashitaka inadai tukio lilitokea Bondeni, Arusha. Ili hati ya mashitaka iweze kukamilika, lazima ieleze kinaga ubaga nani mlalamikaji na wapi tukio limetokea, lakini pia kifungu ambacho mshitakiwa anashitakiwa nacho. Wakili Magafu amesema baada ya jamhuri kugundua walichanganya sehemu ambapo tukio lilitokea, walijaribu kumuita shahidi wa 11 ili aje kuwakumbusha. Hati ya mashitaka inatakiwa itaje majina ya walalamikaji, na kwa hati hii inataja majina matatu ya walalamikaji: Bakari Msangi, Ramadhani Ayubu pamoja na Mohamed Saad. Kwa mujibu wa ushahidi ambaye ni mpelelezi wa hii kesi PW11, yeye amesema kwamba mlalamikaji ambaye alifika mbele ya polisi alikuwa ni Bakari Msangi pekee. Sasa wanashindwa kuelewa shahidi wa kwanza na watatu ambao hawakuwahi kufika mbele ya polisi waliingizwaje kwenye hati ya mashitaka, ameuliza Magafu. Hakuna sehemu yoyote inaonyesha kwamba polisi waliwaita shahidi wa kwanza na watatu kwa ajili ya mahojiano. Tatizo lingine, tukio limetokea sehemu moja kama linavyodaiwa, lakini walitenganisha hizo sehemu kuwa tatu. Ilikuwa kuhakikisha watuhumiwa wanatua hatiani. Katika jitihada za kuthibitisha kosa, kuna vielelezo kuliletwa TIN namba ya Mohamed Saad ambayo ilionyesha sehemu tofauti na sehemu ambapo tukio lilitokea. Jamhuri walijitahidi kuleta kielelezo kingine ambacho ni leseni ya biashara Mohamed. Hicho kielelezo nacho kinaeleza tukio lilitokea sehemu tofauti. Tunasikitika kwamba kama hakimu angefanya uchambuzi, angegundua kwamba jamhuri haikuwa na kesi bali walitengeneza. Walileta kielelezo namba 3 wakionyesha kwamba wakati wanafanya uchunguzi wao walimpiga picha Bakari na kudai kuwa waliipeleka kwenye maabara ya kichunguzi. Sababu zilizotupelekea tuone kwamba kielelezo hicho ni cha kupikwa ni kwamba kielelezo namba 5 ambayo ni fomu ya polisi inaonyesha kwamba barua iliyoandikwa kwa ajili ya kupeleka hizo picha tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2021, ambapo kesi ilikuwa inakaribia kuisha, huo haukuwa utaratibu sahihi. Ni rai yetu kwamba polisi hawawezi kuendelea kufanya upelelezi wakati kesi inaendelea kusikilizwa. Jambo lingine la kushangaza, kielelezo namba 4 ambazo ni picha za Bakari zilizopelekwa maabara ya uchunguzi, hakuna sehemu yoyote ambayo shahidi Bakari Msangi aliwahi kusema alipigwa picha kwa ajili ya kupelekwa kwenye maabara za kiuchunguzi. Walijaribu kuandaa gwaride la utambuzi, na katika gwaride hilo inadaiwa kwamba mshitakiwa watatu aliweza kutambulika. Mimi nasema hakuna gwaride lililofanyika kwa sababu zifuatazo.
Sababu ya kwanza, shahidi wa sita katika ushahidi wake kwenye lile gwaride aliweza kuwatambua watu wawili ambao ni Deogratias Peter pamoja na Daniel Mbura. Akiangalia kielelezo namba 2, ukiangalia majina ya watu waliohusishwa kwenye hilo gwaride ni jina la Deogratias Peter. Sasa Bakari angewezaje kumtambua mtu ambaye hakuwa kwenye gwaride? Inafikirisha kwamba hakuna gwaride lililofanyika. Kama Bakari Msangi alimtambua Peter, yuko wapi? Mbona hayupo hapa mahakamani? Jambo la pili, kama hakimu angefanya upembuzi wa kina kwenye ushahidi, angeweza kutambua kuwa hii kesi haikuweza kuthibitishwa pasipo kuacha mashaka. PW6 na 1 hawakuwa credible kwa sababu baada ya Mohamed Saadi kupata taarifa anatafutwa kwa tuhuma za uhujumu uchumi, alikimbia. Katika ushahidi wote uliopo kwenye rekodi hakuna sehemu yoyote inaonyesha kuwa Mohamed Saadi alikwenda polisi kulalamika kuibiwa fedha. Kama kweli shahidi namba 1 aliibiwa hizo fedha, wangeweza kwenda kutoa malalamiko kwamba pesa zimeibiwa, lakini shahidi watatu na wanne wao wanasema walifika polisi baada ya kupelekwa na Sabaya ambaye aliomba wahojiwe kwa tuhuma za makosa ya uhujumu uchumi. Katika hali ya kawaida, kama unafanya upembuzi wa kina, utaona kwamba kulikuwa na tatizo kwenye upelelezi wa hii kesi na hata usikilizwaji wake. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba haiwezekani mtu aliyekupiga akununulie ndizi, akuombee dhamana, lakini pia walipopewa PF3 waende hospitali walienda nyumbani. Hivyo bado anasisitiza kwamba hakimu hakuweza kufanya uchambuzi. Angeweza kujua kwamba Bakari Msangi alikuwa na hila na Sabaya ili kuthibitisha kwamba shahidi wa sita alikuwa muongo. Ukiangalia hata ushahidi wake ni wa namna gani alifika kwenye eneo la tukio, utagundua ni muongo. Alieleza kwamba alifika eneo la tukio saa 12 na alipofika pale alikuta watu wengi wakiwa nje, na hao watu walimuonya na kumwambia kwamba usiingie huko ndani kwa sababu Sabaya anapiga watu na kwa hali hiyo atakuua, na watu hao walimwambia kwa lugha ya Kipare. Shahidi ambaye alishuhudia tukio anasema wakati watu hao wanafika hapo walifunga geti na hakuna mtu yeyote aliyeweza kuingia na milango yote ilikuwa imefungwa, hivyo hakuna aliyeingia wala kutoka. Ushahidi wa shahidi wa nne anadai kwamba Bakari aliingia kwa kutumia mlango wa nyuma, tena kwa kupiga teke. Hivyo kwa utata huo tu inaonyesha kwamba ushahidi wa jamhuri ulikuwa ni wa kupikwa. Katika jitihada za kuunga mkono ushahidi wa Bakari Msangi, walimleta mke wake. Tatizo lingine lililojitokeza ni kwamba mashahidi wengi waliojitokeza na waliotaja hawakuitwa mahakamani, na kwa sababu wangeitwa wangekuja kusema ukweli. Hii kesi ni ya majungu kwa sababu Sabaya amesema kulikuwa na shida ya kupishana yeye na Bakari Msangi wakati wakiwa kwenye shughuli za UVCCM, na Bakari hakupenda Sabaya alivyoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, hivyo polisi hawakuchunguza vizuri. Hatuwezi kuwatia watu hatiani kwa hadithi za watu. Kuhusu wizi wa milioni 276,900, shahidi wa kwanza hajawahi kwenda polisi kudai kama aliibiwa. Kuhusu matumizi ya bastola, Bakari alidai kwamba alinyooshewa risasi baada ya kuporwa hela, kitu ambacho si cha kweli. Kwa mujibu wa shahidi wa nne ambaye alikwenda, hakuwahi kuonyeshwa silaha na Sabaya na wala hakuwahi kumuonyesha mtu yoyote silaha. Upelelezi ungekuwa umefanyika vizuri, ungegundua kuwa kulikuwa na matatizo. Waomba rufaa wamehukumiwa kifungo cha miaka 30. Ingetakiwa kuwepo na umakini wa kutosha katika kufanya upelelezi. Upelelezi haukufanyika sawasawa. Baada ya hapo akapokea Moses Mahuna, ambapo amewasilisha baadhi ya sababu. Yeye amesema kwamba mahakama hakimu mkazi ilikosea ilipowatia hatiani na kuwapa adhabu waleta rufaa kwa hati ya mashitaka ambayo ni batili. Hati ya mashitaka awali ilikuwa imebeba makosa matatu. Katika makosa yote matatu kumeonekana kuna tatizo bayana la wapi tukio limetendeka siku ya Februari 9 mwaka 2021. Kulingana na hati ya mashitaka inasema washitakiwa wote walitenda makosa yote katika eneo la mtaa Bondeni. Katika maamuzi ya mahakama ilisema hakuna mkanganyiko wa eneo la tukio, kwani shahidi wa 7 na wa 11 walitaja eneo lililotokea tukio. Tatizo linaloonekana ni kwamba shahidi wa kwanza ana maduka matatu, kwa sababu duka la kwanza lipo Bondeni, duka la pili lipo mtaa wa Soko Kuu na la tatu lipo Bondeni, wakati duka la nne linaonekana lipo Nyamwezi Street.
Tunajiuliza, ni lipi duka ambalo lipo kwenye hati ya mashitaka? Panapokuwa na tofauti ya eneo la tukio, hati ya mashitaka inapaswa kubadilishwa, na kama haijabadilishwa, basi hati hiyo itakuwa haijathibitishwa, na kama haijathibitishwa, washitakiwa wanapaswa kuachiwa huru. Hati ya mashitaka inasema fedha ziliibiwa Februari 9 mwaka 2021 na washitakiwa wote. Ni rai yetu kwamba hati ya mashitaka haisapoti na ushahidi wa shahidi wa pili upande wa jamhuri, wakati shahidi huyo hana na hakuwa na uhakika wa fedha ziliibiwa lini, hivyo warufani wote wangepaswa kuachiwa. Kiasi kinachotajwa kuibiwa ni shilingi milioni 276,900, lakini wakati shahidi wa pili akihojiwa maswali ya dodoso amesema hajui kiasi halisi kilichoibiwa, kwani alisema kulikuwa na fedha za sarafu ambazo alisema hajui idadi yake, na alipofungua duka baada ya Februari 9 hakukuwa na hizo fedha za sarafu. Hati ya mashitaka ni batili kwa sababu inaonyesha kwamba fedha zilizoibiwa ni milioni 276,900 pekee, lakini mashahidi wanadai kwamba mashine za kutolea risiti ziliibiwa fedha za sarafu. Mashine za kutolea risiti ziliibiwa fedha za sarafu ambazo ni idadi yake haijulikani, nazo ziliibiwa, lakini vyote hivyo havijaorodheshwa kwenye hati ya mashitaka. Kesi hii ya rufaa itaendelea tena kesho tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022, na washitakiwa wote wamerudishwa katika gereza kuu la Kisongo.